Na mtazamaji, mojawapo ya taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari ni kuhusiana na upinzani kujibu Mheshimiwa Oscar Sudi. Iwapo siku ya jana hukuweza kufahamu kile ambacho Oscar Sudi aliweza kukizungumza kuhusiana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nitakuchezeshea kipande hiko cha video ambapo Mheshimiwa Oscar Sudi aliweza kuweka hadharani ya kwamba endapo sio sheria huenda angeweza kuhusika kuwa na vita kati yake na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Mkono tuko hapo nyuma yako. Ni ile tu, yani sheria iko. Kuna watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge mbele. Unajua hii Kenya kuna watu walirogwa. Unajua nilikuwa naona jana Kalonzo na wengine wanaongea mambo ya chanjo. Kama binadamu anachanjiwa, anakuwa anapewa, anavaccinatiwa. Ije ikuje ikue ng'ombe na mbuzi. Kwani imeanza leo ama jana? Mimi nataka niulize Kalonzo kwanza, wewe uko na ng'ombe ngapi? Ama uko na mbuzi ngapi? Sasa ingine tuache siasa ya upuzi. Tufanye siasa mali siasa iko. Tusaidie watu wetu mali mambo iko vizuri. Unajua nilikuwa nauliza hata wale bishops na wale watu wengine. Wakati unakashifu serikali ya William Ruto, jameni sema hii na hii na hii umefanya vizuri. Hii na hii ndio bado. Wacha tu kuamka kila siku kusema hii ni mbaya, SHA ni mbaya, chanjo ni mbaya, fiato ni mbaya, sijui nini ni mbaya. Na Your Excellency wewe fanya kazi. Sisi watu wa mkono tuko hapo nyuma yako. Ni ile tu, yani sheria iko. Kuna watu wengine tungelimana na hao mangumi kwanza ndio hii nchi isonge mbele. Otherwise nataka niseme asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Na mtazamaji, kauli hiyo yake Mheshimiwa Oscar Sudi hatimaye viongozi wa upinzani wameweza kukashifu, na sote tunafahamu kwamba haya yote yanatokea kutokana na kauli ambayo Rais William Ruto anazidi kuhimiza wananchi wa Kenya waweze kufanya, hasa kwa mifugo yao kupewa chanjo, chanjo ambayo imeweza kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, na pia idadi kubwa ya wakulima kukataa chanjo hiyo iweze kufanywa kwa mifugo yao. Je, mtazamaji wa mtizamo wako ni upi? Viongozi wa upinzani kupinga chanjo hii ambayo Rais Ruto anazidi kusisitiza kufanyika ni sawa, ama ungependa chanjo hiyo iweze kufanywa kwa wanyama jinsi ambavyo Rais Ruto na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanavyozidi kupendekeza chanjo hiyo kutumika katika taifa hili la Kenya? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.